Amolo Odinga was the one who introduced those speeches. So now, I'm telling my fellow Kenyans, please Kenyans, tusimame imara, tuone mbele na tuone usaidizi yetu inatoka wapi. Na tukishaona hao watu wanatake advantage na baba Raila Amolo Odinga, shida hii tuko nayo. Raila Amolo Odinga ni mtu wa huruma. Raila Amolo Odinga ni mtu mwenye ako na huruma mingi sana, na tumegundua siasa haitaki huruma mingi. Hii risasi moja Raila amebaki nayo hii yenye amesema naenda kupea Kalonzo Musyoka. Nataka Kalonzo Musyoka apige tu hiyo risasi hapo kwa UDA, ndio ashinde hao watu mapema asubuhi. Na baba, tunakuomba ukishika mkono ya Kalonzo Musyoka useme Kalonzo tosha, sisi ni wakina nani tupinge? Hiyo nguvu ya kupinga tunatoa wapi? Nguvu ya kupinga Kalonzo tunatoa wapi? Tuko na deni ya Wakamba for more than 15 years. Deni ya Wakamba tuko nayo for more than 15 years. Wakamba wamesimama na sisi imara. Mbona tusipe Wakamba hii kitu wakule, ndio tupate njia ya mwelekeo yenye tunafaa kufuata. Juu baba akisema Kalonzo tosha asubuhi, Kalonzo kwa ofisi. Mbona mimi nasema hivi? Unajua tumekuwa tukipromisiwa vitu mingi sana na William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya. Yeye alikuwa ameweka kila mahali ameenda anatenga, akienda huku anatenga, hadi anajiuliza ni nini imebaki tena zinadanganya nao wa Kenya. Sisi wa Kenya tumedanganywa kila kitu. Mimi nimeambiwa kila kitu na Rais William Samoei Ruto. Tumeona vitu mingi, vitu mingi. Hii ndio serikali nimesikia kuna hadi kisu ya stima, kisu ya kukata nyama, mboga, kuna kisu ya stima. Rais amesema nitawaletea kisu ya stima. Hii ndio serikali nimesikia vituko mingi. Kalamu ya stima, ati wanafunzi nitawaletea kalamu ya stima, tukaletewa na rais. Rais amekuwa akitenga vitu mingi. Nitaleta gari yenye haina driver, gari yenye haina driver. Hiyo ametenga, hatujaona hadi leo. Kisu ya stima hatujaona hadi leo. Kalamu ya stima yenye mtoto akikaa tu hivi, mtoto anaangalia tu mwenye anafundishwa na kalamu, kitabu inajiandika peke yake. Hatujaona hiyo kitabu, hiyo kalamu ya stima hatujaona hadi leo. Kenye tumeona kwa vitu zenye amekuwa akitenga ni pikipiki tu. Ndio maana tunasema Kalonzo Musyoka ako na chance kubwa. Juu yeye hawezi kuja na uongo mingi. Kalonzo Musyoka ako na chance mingi sana ya kushinda asubuhi. Juu Bwana William Samoei Ruto tangu aingie kwa hiyo uongozi, mimi kenye rais amekuwa akifanya yenye nimeona, Ruto amefanya kazi ya kukopa deni. Saizi kama wana Kenya tuko na deni kadhaa, tumekopa deni. Kenya ina lead kwa deni. East Africa, Kenya ndio inaongoza kwa madeni. Kenya yetu. Ukisimama pale, ukienda shule, tusimame imara na daima. Hii Kenya imara na daima. Kenya inaongoza kwa deni. Tena ukienda kwa hii house levy, Kenya ni wafanyikazi wanakatwa. Ukiwa watchman, kata pesa. Ukiwa nani, wewe unakatwa. Sasa hivi ukisimama tu kando ya barabara vibaya, kajua anakuja, unakatwa pesa. Hiyo ni Kenya yetu. Kenya hufai kusimama tu kando ya barabara hivyo hivyo. Utasimama ukatwe deni. Kusimama kukatwa. Ukitembea bila kuenda market, ukitembea for more than 200 meters Kenya, unasimamishwa. Toa tax. Kusimama, kutembea long distance hakuna. Fuel iko juu. Ndio maana tunasema William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Kenya, wakati ya kudanganya watu ilikuwa kitambo, ile wakati yenye watu hawako wanaenda shule. Umejua watu wa kitambo hawako wanaenda shule ile kitambo kabisa, hao ndio wenye wangedanganywa. Na watu wa saizi, sisi ni watu wa digital Na tunasimama na Kalonzo Musyoka na tunaambia Baba Raila Amolo Odinga, ukisema ndio Kalonzo Musyoka, sisi ni wakina nani tupinge? Ili wakati ya Kenyatta, Jomo Kenyatta, hakukuwa na shule, watu walikuwa analog, watu walikuwa wanadanganywa na manifesto mingi. Wakati wa Moi pia ulikuwa unadanganya watu na manifesto mingi, watu bado hawako wamejua shule sana. Saa hizi sisi ni wenye kuanzia wakati wa Kibaki watu wamesoma, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta watu wamesoma. Sasa hii dakika ya mwisho, kama saa hizi magraduates wako wengi Kenya wenye hawana kazi. Kitambo hata mtu wa class 7 alikuwa engineer mkubwa anapata tu kazi na anafanya contract yake. Sasa hii hakuna kazi Kenya, ndio watu wanadanganywa bana. Hakuna bwana, hiyo ni kitambo, hiyo ni kitambo na si sahihi. Sasa hii huwezi danganya Mkenya hivyo. Sasa hizi tunaenda watu digital, unatuambia na unafanya. Ukisema unaleta pikipiki ya stima hivi venye umeleta, hakuna mwenye anapinga. Lakini kisu ya stima, hakuna hiyo kisu ya stima, lazima tupinge. Hiyo ni haki yetu kama Wakenya, na ndio maana tulipenda manifesto ya Raila Amolo Odinga, na tunaambia Raila Amolo Odinga ile manifesto yake ndiye apee Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka tuongoze nayo 2027. Sisi kama wana Kenya, wana Azimio, mayouth wa Kenya, upande wa Nyanza, upande wa Ukambani, upande wa Western, upande wa Central, Masaini, kila mara ya upande tuseme 2027 Kalonzo tosha. Tunasimama na Kalonzo na tunasimama na Kalonzo hadi mwisho. Tunaona mtu alikuwa anapiga kifua anasema huu Kalonzo mwenye tunasema hana hata MP Nairobi. Kwani MP ya Embakasi South ni nani? Julius Mawathe. Ukienda hapa Embakasi South tuko na Julius Mawathe ambaye ni Mkamba mwenye ni MP mbunge wa Kalonzo, mbunge wa Embakasi South ni akona chama ya Wiper ya Kalonzo Musyoka. Hiyo ni chama ya Kalonzo Musyoka. Kupata kiti ya mbunge na chama hivi hivi huwezi pata. Hiyo inamaanisha Kalonzo ako strong. Mbona ikifika wakati wa politics tunaanza kusema wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila hii, hatukupei. Bwana, politics haitaki ukabila. Ndio maana tunaomba Baba Raila Amolo Odinga, simama na Kalonzo Musyoka. Sisi tunafurahia. Nilikuwa nimeona Baba Raila Amolo Odinga alienda na Kalonzo Musyoka huko Nyanza, wakaenda na yeye pale Kisii hapo kwa Simba Arati. Inamaanisha Raila Amolo Odinga ameanza kuendorse Kalonzo Musyoka, na hivyo venye ameanza kuendorse Kalonzo Musyoka, sisi kama wafuasi wa baba tunasema tu haleluya, amen. Kalonzo ngapi? Kalonzo tosha. Hiyo ndio wimbo, haleluya, amen. 2027 Kalonzo. Sasa kila mahali ukiomba, ukimaliza kuomba.